Kabisa mpenzi mtazamaji, kumbuka sehemu nyingine kubwa zaidi na siku nyingine aliyoifanya Mwenyezi Mungu tumekwisha itimiza. Kumbuka tumeingia katika shule ya MEC na hii ni sanaa ya Kiswahili. Hapo basi ulipokumbuka, lazima uzidishe sauti usikilize. Je, siri ni gani? Na ukaribisho ukae kitako usikilize Mungu ametuandalia nini, na hivyo basi wanafunzi wanatimiza nini katika sanaa ya Kiswahili. Asante zaidi kwa wote ambao wanatufuatilia kwenye mitandao. Nasema sasa hivi ni kuingia tusikilize vipaji mbalimbali vimeandaliwa vipi. Kwanza kabisa kukaribisha basi kwenye kipindi, si mwingine, jina langu ni Mathias Momanyi, mtu kwao. Baada ya kuingia kwenye kipindi, kama ada na desturi, lazima tusikilize sauti ya majaji. Kumbuka sehemu hii tumeingia MEC katika sehemu ya pili. Je, wanafanya kazi gani? Majaji wetu wataini ni wawili. Tuanze na binti leo, siku aliyozaliwa basi kaiona siku yenyewe, siku ya Ijumaa. Tuanze na Mary.
Hamjambo wapenzi watazamaji wa kipindi hiki. Kwa majina yangu ni Mary Sharon Kamau na mimi ni mwalimu wa Kiswahili na jiografia katika shule ya Moi Educational Center. Asanteni.
Barabara kabisa. Baada ya kusikiliza hilo basi, mpenzi mtazamaji, tunaenda kwake mzee wa kazi Henry Ndindi ambaye ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Karatina. Pia tusikilize sauti kutoka kwake. Kumbuka, raha ya Kiswahili ni kusemezana.
Hujambo mpenzi mtazamaji, MEC oye! Meka Meka. Sawa, tunashukuru sana. Mimi naitwa Ndindi Henry, ni mhadhiri wa Kiswahili na mawasiliano na ninafurahi kuwa kwenye kipindi cha sanaa siku ya leo.
Kabla hatujapiga hatua, mpenzi mtazamaji, kumbuka tunaanza rasmi kipindi cha sanaa ya Kiswahili kwa wimbo wa taifa na wimbo Afrika Mashariki. Haya basi, mpenzi mtazamaji, kumbuka kuna vipaji na sehemu ambayo watoto hawa ama wanafunzi hawa wamejaliwa naye jaala mwenye heri na fanaka kwao. Kumbuka wana nyimbo mbalimbali, wana ushairi, wana sehemu mbalimbali za kuigiza na vile vile wana sehemu pia za kucheza kwa kutumia vyombo na ala mbalimbali za mziki. Lakini je, tutaweza kuvifanya namna gani vitu hivi? Hatuna budi kusikiliza kutoka kwa wanafunzi hawa. Kumbuka MEC ni sehemu kuu na shule kuu ya vipaji. Tusikilize kutoka kwao.
Siana Cheptalam kutoka Moi Educational Center na waletea Nguzo na Ongoma Yasin. Wakenya hamjamboni, pulikeni niwaambie, toka bara hadi pwani, naomba mnisikie, nasema ilo yakini, Wakenya sipuuzie, mshikamano nchini ndo nguzo ya ufanisi. Taifa letu ni moja, si ni hivyo wazalendo? Kabila pambo si hoja, ni marashi ya upendo. Muacheni kubwabwaja, ukabila ni uvundo. Mshikamano nchini ndo nguzo ya ufanisi. Utangamano ni bora, Maendeleo huleta, ukajenga barabara, sisi sote tukapita. Kazifanya biashara, tuuze ng'ombe na bata. Mshikamano nchini ndo nguzo ya ufanisi. Mshikamano tafanya viwanda kuimarika, mali ghafi takusanya na kuleta kwa haraka, na vyakula kote Kenya vitakuwepo hakika. Mshikamano nchini ndo nguzo ya ufanisi. Huvutia wafadhili pia na wawekezaji, viwanda kila sampuli vikajaa kama maji. Wakenya kila mahali wakapata mahitaji. Mshikamano nchini ndo nguzo ya ufanisi. Umoja wa kitaifa ndo wimbo sote tuimbeni, utamaliza kashfa za kifisadi nchini ambazo ni kama ufa, tena hatari wendani. Mshikamano nchini ndo nguzo ya ufanisi. Utangamano kikosa, mengi kweli tatokea. Amani tutaikosa, kila mahali ghasia. Maendeleo takosa, taifa litalemaa. Mshikamano nchini ndo nguzo ya ufanisi. Nimefikia tamati, jukwaani najitoa. Tuwekeni mikakati, chuki tupate ondoa. Uhasama sije kati yetu Wakenya sikia. Mshikamano nchini ndo nguzo ya ufanisi.
I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift. The baffled king composing hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Well, your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty in the moonlight overthrew ya. She tied you to the kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from your lips she drew the hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
Langu ni Nael Crison na niko katika kidato cha tatu katika shule ya upili ya Moi Educational Center. Huu ni mchoro wangu inayoonyesha mabadiliko ya tabia nchi. Mchoro huu una upande miwili. Upande wa kwanza unaonyesha uharibifu wa mazingira na upande wa pili unaonyesha matumaini ya kuwa na mazingira safi.
Yo. And step mkono mbele, step mkono mbele, step mkono mbele, step by step mkono mbele, step mkono mbele, step mkono mbele, step by. Wacha kwambie story, tojo na kwanga holi, wananyambia ngoma zangu yo ati ni ngori, sote twenda kwa lori, dondoka diwifoli, nakusho itakuwa tempting, tempting but we are rating. Tuna gari ya moshi, tunapiga makofi, mlango na bisha hodi, nami niko kwa rodi, na nawambia wakikuja ndawapiga dondi, nimesonga hadi 40 na sasa ni kwa heri. Step anapiga honi, step nasema sorry, step watu wanioni, step nimekuwa gondi, step mkono mbele, step mkono mbele, step mkono mbele, step by. Mi nilikuja niliona hapo 5 star tafuna hadi meno scope pass we kaka rasta kuwe kamasta piga yo bunde na uende kafasta imenipata unajua imeniwasha kaniruka na bado akanikata meniwacha na sasa ananifuata manza kulia na cheka nikipasuka imempata inamuwasha bila makosa inamrasa tenapo kwa rasa ha, hii ni mateso bila shaka ha, shaka nimekuja na makaka kaka wanasema hundo dada cheki unafanya nini sasa bado ni mapema usende fasta umekuja messed up unitanga Esther kitoka na Tesla umeshika tambla fambla messed up unichanga Esther kitoka na Tesla umeshika tambla tambla ulalalalala sikiza ngoma mama sauti ni mbaya ya sijifanya tislay queen wezi kusikiza ngoma za Wakenya. Ohan.
But it really got me thinking, were you out drinking? Were you in the living room chilling, watching television? It's been a year now, think I figured out how to let you go and let communication die out. I know, you know, we know you weren't down for forever and it's fine. And I know, you know, we know we weren't meant for each other and it's fine. But if the world was ending, you'd come over, right? You'd come over and you'd stay the night. Would you love me for the hell of it? All our fears would be irrelevant. If the world was ending, you'd come over, right? The sky be falling and I'd hold you tight. No, there wouldn't be a reason why we would even have to say goodbye. If the world was ending, you'd come over, right?
Right. If the world was ending,
You'd come over, right? Right. I tried to imagine your reaction. It didn't scare me when the earthquake happened, but really got me thinking. The night we went drinking, stumbled in the house and didn't make it past the kitchen. Damn, it's been a year now. Think I figured out how to think about you without it ripping my heart out. But I know, you know, we know you were down for forever and it's fine. I know, you know, we know we were meant for each other and it's fine. But if the world was ending, you'd come over, right? You'd come over and you'd stay the night. Would you love me for the hell of it? All our fears would be irrelevant. If the world was ending, you'd come over, right? The sky be falling and I'd hold you tight. And no, there wouldn't be a reason why we would even have to say goodbye. 'Cause if the world was ending, you'd come over, right? You'd come over, you'd come over, you'd come over, right?
I know you know we know you weren't down for forever and it's fine. I know you know we know we weren't meant for each other and it's fine. But if the world was ending, you'd come over, right?
Haya basi, tumeingia katika sehemu uipendayo mpenzi mtazamaji ya Bunge la Mwanafunzi, na hapa nipo na viongozi, kumbuka ndio wabunge watazamiwa. Lakini kwa sasa Watatanguliza sehemu hii kwa kujitambulisha majina yao kamili. Jina lako?
Jina langu ni Alvin Mosomi.
Asante sana Musomi. Jina lako?
Jina langu ni Sean Mutua.
Asante sana Mutua, mdogo wangu.
Jina langu ni Ian Mokohi.
Asante sana Ian. Siku ile nyingine alipotea, amepatikana leo.
Jina langu ni Joybet.
Joybet, asante sana.
Jina langu ni Lynn Bone.
Asante sana binti Mbone.
Jina langu ni Mustafa Mohamed.
Mustafa Mohamed. Moja kwa moja swali jepesi la bunge la mwanafunzi. Naanza naye Joy. Mada inasemaje?
Elimu bila malipo inaongeza ubora wa elimu.
Unakubali ama unakataa?
Nakubali.
Nawe unasemaje? Ian?
Nakataa.
Unakataa?
Naam.
Binti?
Haya, moja, elimu bila malipo inapunguza msongo wa mawazo kwa wanafunzi kwa vile wanaweza kwenda nyumbani kwa sababu wametumwa nyumbani kwa sababu ya karo, huku labda wanaogopa kwa vile wanaona ni kama wanatwika mzigo kwa wazazi wao. Pili, inazuia ndoa za mapema ambazo mahari inayotolewa kutoka kwa hizi ndoa inalipia karo za nduguze. Kuna wazazi ambao huwa wanawaoza wanao wangali wadogo. Hii inawakatizia masomo yao huku familia inabaki na pesa hizo. Isitoshe, mtoto huyo anapata shida za kisaikolojia kwa vile pengine hana furahi kwa vile amelazimishwa, samahani, na pia hawezi kutangamana na wenzake. Isitoshe, inazuia ajira za watoto. Kuna watoto wanaofanya kazi za sulubu ili waweze kulipia karo zao na hadi za ndugu zao. Wengine wao wanafanya kazi hizi kabla ya kuelekea shule, nao wanachelewa na hivyo basi wanapata adhabu kutoka kwa mwalimu mkuu. Fauka ya hayo, inampotezea mwanafunzi wakati wa kusoma, naye mwishowe anafeli katika mitihani.
Amejaribu sana, tupige makofi tumuhimize. Unasemaje binti? Baada ya kusikiliza kutoka kwake tuingie kwake Ian. Ian, unasemaje?
Ningependa kuanza na hoja yako ya kwanza ambapo ulisema unapunguza gharama ya karo kwa wazazi. Kwa vile inapunguza gharama, pia huleta upungufu wa vifaa. Mara nyingi serikali haiwezi kulinganisha idadi ya wanafunzi na rasilimali kama walimu, wanafunzi kutokana na kutojua idadi ya wanaohutubia. Na hiyo ya kuzuia ndoa za mapema, hiyo kuzuia ndoa za mapema ni jambo nzuri, lakini ndoa za mapema hazikuji kwa sababu ya elimu ya bure, kwa sababu ya kutokuwa na elimu. Na pia walimu hulipwa mshahara duni. Na sasa nikirejelea jambo la kwanza, hoja yako ya kwanza ambapo ulisema hupunguza gharama.
Asante sana, upiga Ian makofi pia. Binti Bone, unasemaje?
Asante sana Bwana Spika, ningependa kuunga mada isemayo kuwa elimu bila malipo itaongeza ubora wa elimu. Naam, kutakuwa na upatikanaji wa elimu kwa wote na pia kuimarika kwa motisha ya kujifunza. Elimu bila malipo utaondoa vikwazo vya kifedha vinavyowazuia watoto kutoka familia maskini kupata elimu. Hii huongeza idadi ya wanafunzi shuleni na hivyo basi kuchochea ushindani wa kitaaluma na ubunifu miongoni mwao. Wanafunzi wanapojua hawalazimiki kulipa karo, wanajikita zaidi katika masomo yao bila hofu ya kufukuzwa au kudharauliwa. Walimu pia hujihisi kuwa na wajibu mkubwa wa kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu bora, kwani hakuna kisingizio cha ukosefu wa karo.
Ni hayo tu, asante.
Tupige makofi Mbone jamani. Tupate kiongozi, unasemaje Bwana Mosomi?
Asante Bwana Spika kwa kunipa fursa hii ili kupinga mada. Hoja yangu ya kwanza ni kuwa serikali imetengeneza Wizara ya Elimu. Wizara hii inatoa msaada kwa wanafunzi wote, lakini msaada huu haiwezi tosheleza mahitaji yote ya mwanafunzi. Kwa mfano, mwanafunzi anapohitaji kujiunga na michezo ya shuleni hawezi kulipia iwapo anakosa fedha. Cha pili ni kuwa inaweza kuwafisha moyo waja ambao wana ndoto ya kujiunga na sekta ya ualimu, kwa sababu watu fulani wanaweza ionea kuwa ni sekta ngumu kwa kuwa walimu wanafunza wanafunzi wengi bila malipo mzuri. Asante.
Asante sana, mpigie Masomi makofi. Haya, Mustafa Muhammad.
Naam. Leo hii ningependa kuunga mkono mada elimu bila malipo inaongeza ubora wa elimu. Mpinzani wa kwanza na wa pili hoja zao zilikuwa zinaegemea hoja kuwa serikali haitoweza kuwasaidia au kumsaidia kila mwanafunzi yeyote yule. Kumbuka kuwa serikali ina mapato makubwa kutoka kwa ushuru za nchi. Ushuru ile badala ya kupelekwa katika sekta mbalimbali ambazo hazina manufaa makubwa katika serikali tukilinganisha na elimu, pesa hizo zinaweza kutumiwa katika sekta ya elimu na kuwasaidia kila mwanafunzi, kumsaidia kila mwanafunzi. Naam, ningependa kutoa taswira hii kuwa tuna nchi ambazo zilizoendelea kote duniani na mara kwa mara tunatambua kuwa elimu katika nchi hizo huwa na elimu ya bure, na tukiangalia imeweza kuongeza mapato ya nchi kwa asilimia kubwa, kwa sababu kila mwanafunzi anayejiweza na ambaye hajiwezi ameweza kwenda shuleni kupata maarifa na kujisaidia kimaisha na kukuza uchumi ya serikali. Hivyo basi tunawaomba wapinzani watuunge mkono kwa sababu elimu bora bila malipo inaongeza ubora wa elimu.
Asante sana, twende kwake mbunge hapa tuweze kutufungia sehemu hiyo ya bunge la mwanafunzi.
Ningependa kupinga hoja ya Joy kusema ndoa za mapema. Napinga kwa kuwa ndoa za mapema husababishwa na mila na utamaduni na isipokuwa elimu. Ningependa pia kupinga hoja ya Lynn kwa kuwa idadi ya wanafunzi kuongezeka itadunisha ubora wa masomo, kwa kuwa je, mwalimu hawezi funza wanafunzi 100 peke yake? Asante sana, ningependa waunge mkono kwetu.
Haya, wote wamejaribu sana, tuwapige makofi kwa mchango wao. Baada ya kusikiliza kutoka kwao, mpenzi mtazamaji, kumbuka tunaingia katika sehemu ya maswali ya Chemsha Bongo moja kwa moja bila kupoteza muda. Katika sehemu ya Chemsha Bongo, maswali haya yanaenda kwa papo kwa hapo, lakini lazima wajitambulishe kwa mara nyingine. Jina lako?
Jina langu ni Avin Mosomi.
Mosomi, jina lako?
Jina langu ni Sean Mutua.
Asante sana. Jina lako?
Jina langu ni Ian Mokohi.
Barabara kabisa. Upande ule?
Jina langu ni Joybet.
Asante sana Joybet.
Jina langu ni Lynn Mbone.
Asante sana Binti Mbone.
Jina langu ni Mustafa Mohamed.
Barabara kabisa. Nini maana ya isimu jamii?
Isimu jamii ni taaluma ya kisayansi inayochunguza uhusiano wa lugha katika jamii.
Barabara kabisa. Eleza umuhimu wa isimu jamii.
Isimu jamii inakuza ubunifu katika jamii, katika wanajamii. Pili, inakuza uzalendo. Tatu, inaburudisha, na nne, inaelimisha.
Haya, upande wa Chui, yakinisha sentensi hii: wasingalikuja mapema, wasingalifaulu.
Wangalikuja mapema, wangalifaulu.
Asante sana, mpige makofi huyu bingwa. Eleza maana.
Eleza maana ya kielezi. Eleza maana ya kielezi.
Kielezi ni neno ambalo linaeleza zaidi kuhusu kitenzi.
Ni neno linalotueleza na kutuarifu zaidi kuhusu kitenzi. Makofi mpigie. Twasema umati wa watu. Je, charo cha A, ng'ombe, B, wasafiri, cha vyakula, D, wadudu.
Wadudu.
Menoa. Charo cha Mustafa?
Vyakula.
Ni charo cha wasafiri. Swali jingine. Tunga nomino kwa kuzingatia irabu. Tunga nomino kwa kuzingatia irabu pekee. Irabu. Tunga nomino kwa kuzingatia irabu pekee.
Ua.
Ua, flower. Uo. Swali la mwisho. Ukishirikiana na mwenzako, imba wimbo wa taifa, stanza ya pili. Mpatie Mbone pekee hilo swali. Wimbo wa taifa, stanza ya pili. Mbone. 1, 2, 3. Haya, Mbone.
Na tujenge taifa letu, ndiyo wajibu wetu. Kenya istahili heshima, tuungane mikono pamoja kazini, kila siku tuwe na shukrani.
Wanafunzi amepata? Amepata? Wamenoa. Stanza ya pili, Mosomi. Haya, tusikilize Mosomi.
Amkeni ndugu zetu, tufanye sote bidii, nasi tujitoe kwa nguvu, nchi yetu ya Kenya tunayoipenda, tuwe tayari kuilinda.
Piga Mosomi makofi jamani. Haya, mpenzi mtazamaji, sina budi kwenda moja kwa moja kwa majaji nisikilize sauti zao baada ya bunge la mwanafunzi na chemsha bongo hiyo.
Katika mjadala tumekuwa na mjadala kuhusu elimu bila malipo inaongeza ubora wa elimu. Ningependa kusema ya kwamba upande wa kuunga mkono ambao ulikuwa upi huu? Aya, upande wa kuunga mkono umekuwa na hoja nyingi zaidi kuliko upande wa kupinga. Kwa hivyo tumeweza kuwapa 75% katika upande wa kuunga mkono, na katika upande wa kupinga tumeweza kuwapa 70%. Aya, tukija kwenye chemsha bongo, swali la kwanza katika upande wa kupinga lilikuwa ya kuyakinisha. Kuyakinisha ni kinyume cha kukanusha. Kwa hivyo sentensi ile ilikuwa katika hali ya kukanusha na tulikuwa tunafaa kuibadilisha. Kukanusha ni hali ya kukataa, lakini kuyakinisha ni hali ya kukubali, na tuliweza kufanya vyema. Tukaja katika swali la pili ambalo lilikuwa swali la ambalo lilitokana na nomino za makundi, chalo cha. Hapo hatukujua. Lakini Bwana Momanyi aliweza kutuelezea. Tunga nomino kwa kuzingatia irabu pekee. Hapo tunarudi katika miundo ya silabi. So tuna silabi za irabu pekee. Hapo ndio ulikuwa unafaa kurudi. Ua, oa au silabi za aina hiyo. Tukija katika upande huu,
Naam.
Mustafa, uliweza kueleza maana ya isimu jamii, lakini umuhimu wa isimu jamii hatukujua. Kwa hivyo tukadirie umuhimu wa isimu jamii, hapo tuliweza kunoa. Maana ya kielezi tulieleza vizuri sana, hiyo ikakuwa ni sawa. Wimbo wa taifa hatujui. Wimbo wa taifa hatujui, tafadhali tuweze kuangalia wimbo wa taifa.
Tupige makofi jaji wetu. Mwalimu Indindi, dakika moja pekee.
Nianzie hapo kwenye kielezi, na hii ni kwa faida yenu nyote wanafunzi. Tusifikiri kwamba kielezi ni neno la kufafanua zaidi juu ya vitenzi na tunaachia hapo. Kuna kielezi cha kivumishi na kuna kielezi cha kielezi kingine. Kwa hivyo tunapoeleza maana ya vielezi, tukumbuke kwamba ni maneno yanayofafanua zaidi juu ya vitenzi, vivumishi na vielezi vingine. Mwisho kwenye isimu jamii, mmeulizwa umuhimu wa isimu jamii. Hapa wanafunzi, kumbukeni kuna mtego. Wengi wenu hukimbilia kwenye umuhimu ama dhima ambazo mnazikumbuka katika fasihi simulizi. Kwa hivyo mmeenda kwenye kuburudisha, kuelimisha na mkasahau kwamba isimu jamii ni sehemu ya lugha. Kwa hivyo umuhimu tunaorejelea ni umuhimu wa lugha. Kwa mfano, ina nafasi ya kuchangia katika kutanuka kwa msamiati. Yaani kutokana na neno buda tunaweza kutanua msamiati wa baba. Na pia inakuza lugha na kutambua nafasi ya muktadha katika utumizi wa lugha. Nashukuru.
Asante sana mpenzi mtazamaji, wapige makofi hawa. Imekuwa ni fahari kubwa zaidi mpenzi mtazamaji isiyo na kifani. Baada ya kusikiliza majaji hawa, hatuna budi kujiandaa kuona je, sakafu hii iliandaliwa kwa misingi gani? Densi kubwa zaidi kutoka kwao MEC. Kumbuka MEC wamejizatiti, wamejiandaa vizuri sana. Sasa ni wakati wa kuona sinema. MEC, Meka. Ewala mtazamaji, kumbuka sehemu ya fasihi umeisubiri sana, lakini sina budi kuwapatia fursa kwanza wanafunzi hawa wajitambulishe, kisha tuingie kwenye maswali yanayowahusu. Jina lako?
Jina langu ni Joybet.
Asante sana Joybet.
Jina langu ni Mustafa Mohamed.
Barabara kabisa, wawili hao. Jina lako nani binti?
Jina langu ni Lynn Bone.
Asante sana Mbone.
Jina langu ni Tamara Saronge.
Asante sana Tamara. Taja sifa za muhusika Asna.
Asna ni mwenye msimamo thabiti kwa kuwa pale ambapo mamake Sara alikuwa akimwambia anafaa kuolewa, Asna alimwambia katika dunia ya sasa si lazima kila mwanamke kuolewa, bali kila mwanamke anaweza kujisimamia, na msimamo huo haukubadilishwa hata pale ambapo Neema alimweleza umuhimu wa kuolewa. Pili, Asna ni mwenye kukengeuka kwa sababu tulionyeshwa kuwa Asna alikuwa akivaa mavazi ya wanaume vile vile, na mamake kumuuliza Asna, mbona unapenda kuvaa kiume? Na Asna kusema kuwa mambo yamebadilika na hakuna mavazi ya kike na kiume. Naam.
Mwanamke amepewa nafasi gani katika hadithi ya Fadhila za Punda?
Lili aliachishwa kazi.
Aliachishwa kazi kweli?
Akaanza kuwa mwanamke wa bibi wa kukaa nyumbani badala ya kuenda kazini. Naam. Na Lilia anapigwa na Luka kwa kukosa kuandaa chakula. Naam.
Mwanamke pia. Haya basi. Eleza mbinu yoyote iliyotumika ya uandishi katika Mzimu wa Kipwerere.
Kisengere nyuma imetumika Pale ambapo yule msimulizi alisema alikumbuka wakikuwa wadogo na kila ambapo wangemuuliza mzee wa mji, mzee Salihina, kwa nini kuna harufu ya bangi kutoka kwa mzimu huo, mti ule, na mzee huo Salihina kumweleza kuwa shetani pia huvuta bangi na kunywa pombe.
Kisengere nyuma.
Kwa hivyo msimulizi aliweza kupata kumbukumbu hizo. Naam.
Swali la mwisho. Fasihi simulizi ina mapungufu yake. Eleza. Fasihi simulizi ina mapungufu yake. Eleza. Fasihi simulizi ina mapungufu yake. Eleza.
Kuwakilishwa kwake ni
Akilini, kuhifadhiwa kwake ni akilini, basi kuna ujumbe ambao unaweza kupotea katika kupitishwa.
Haya, Mustafa ama Joy, mapungufu yanayojitokeza katika fasihi simulizi. Eleza Mustafa.
Fasihi simulizi huhifadhiwa akilini, hivyo basi anaye na ujumbe anapoaga dunia hakuna ambaye anaweza kupitisha ujumbe ule katika vizazi vinavyokuja. Naam.
Haya basi, baada ya kusikiliza kutoka kwao wanafunzi hawa, mpenzi mtazamaji, tunabudi kutambua fika kuwa fasihi ni kioo cha jamii. Tusikilize Mwalimu Indindi anasemaje katika uhakiki wao.
Mkumbuke kwamba baadhi ya sherehe za miviga na hasa kama unyago na ujando zinahatarisha maisha. Kwa mfano, tohara ya mabinti inaweza kuhatarisha maisha, na hiyo ikawa miongoni mwa hasara za kutajwa. Shukran.
Barabara kabisa, tumpige makofi jaji. Bi Maria.
Katika swali la nafasi ya mwanamke tuna majibu mengi sana ambayo tunaweza kuandika pale. Kwa hivyo ningependa tu kuwahimiza tuweze kukadiria swali hilo kwa sababu ni swali ambalo linaweza kuja katika mtihani wetu. Ukiangalia pale katika Fadhila za Punda, mwanamke hupigwa, kupigwa. Luka alikuwa anampiga Lilia kila wakati, sivyo? Mwanamke hakuwa anapewa nafasi ya kutangamana na wengine. Aya, alafu naelezea mwanamke ameachishwa kazi. Aya, ameliuza kanisa bila kumwambia Lilia. Unaona, majibu ni mengi sana pale. Kwa hivyo niliona kwamba hapo tulikuwa na shida ya kukumbuka hiyo, tuweze kukadiria hiyo.
Asante sana. Baada ya kusikiliza kutoka kwa majaji, tuwapige makofi basi. Sina budi kufunga sehemu hiyo basi ya fasihi. Wakati huu ni wakati wa kusikiliza na kutazama densi kutoka Moi Educational Center. Si densi tu, ni maarifa. Wanafunzi hawa baada ya kujitahidi na kujiandaa kwa muda mrefu, je, densi hii itakuwa ni ya kukata na shoka? Tazama mpenzi mtazamaji, usiandikie mate wakati wino upo. Hii ni sanaa ya Kiswahili. Haya basi, kumbuka mpenzi mtazamaji, sasa ndio wakati ambao ulikuwa umesubiri kwa hamu na gamu. Hatuna budi kutazama bila tafadhali na wapa kibali. Hii ni sanaa ya Kiswahili MEC. Uwanjani wenu, sakafu itifuke vumbi. Kazi kwako mtazamaji.
Ladies and gentlemen, may I have your attention, please?
Respect all, fear none.
Somithie mwana tawithe, somithie mwana tawithe, mwana nasome Kisungu, mwana nasome Kisungu, msomithie.
Somithie mwana tawithe, somithie mwana tawithe, mwana nasome Kisungu, mwana nasome Kisungu, msomithie.
Somithie mwana tawithe, somithie mwana tawithe, mwana nasome Kisungu, mwana nasome Kisungu, msomithie.
Somithie mwana tawithe, somithie mwana tawithe, mwana nasome Kisungu, mwana nasome Kisungu, msomithie.
Mwana wakwata silingi, osa wongelanye nengi, mwana nasome Kisungu, good morning, mung'eng'e ukati wingethya.
Mwana wakwata silingi, osa wongelanye nengi, mwana nasome Kisungu, good morning, mung'eng'e ukati wingethya.
Kila aendaye na uchwao urudi pia na uchao. Lakini vile vile kumbuka mpenzi mtazamaji, baada ya kutazama kazi kubwa zaidi kutoka kwao Moi Educational Center, hapa ndipo tunafikia tamati na kikomo. Sina budi kushukuru management kwa wote ambao wamekwisha andaa shughuli hii kubwa zaidi. Asante sana Bi Mary Sharon, asante zaidi pia Mwalimu Munune na wote ambao ni wadau katika shughuli hii. Kumbuka jopo la Kiswahili na walezi wengi zaidi. Asante zaidi kwa management na wote ambao wamekwisha fanikisha shughuli hii. Twasema ni asante sana na shukran jazila. Mungu azidi kuwazidishia. Kwa niaba ya wote na wadau katika shughuli hii, sina budi kusema asante kwa wote ambao wamefanikisha shughuli hii, kwa hasa majaji wetu. Asante sana Mwalimu Henry Mjileo Indindi, Bi Mary Sharon, na bila kumsahau Fadhili Athmani ambaye ni producer mkuu kwenye kipindi hiki cha Sanaa ya Kiswahili. Kwa niaba ya management, kumbuka nazungumzia kuhusu TPM, Bwana Ndetei Michael, asante zaidi pia bila kumsahau mkurugenzi Bi Kaluche. Kutoka hapo Sanaa ya Kiswahili tusema bye bye. Jina langu ni Mathias Momanyi.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili.